Uliye mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, unatosha na unaenea. Twasema ni asante tena asubuhi ya leo. Umetukubali tuweze tukafika katika madhabahu haya. Naomba neema yako acha itawale. Nisionekane, wewe ndio onekane kwenye ibada hii. Nafsi za watu wako zimetoka mbali, wameachana na kazi zao, wamekuja kukutafuta Jehova. Ee Jehova uliye juu, achilia tena upendo wako juu yetu sahihi. Watoke mahali hapa wamebarikiwa, walio wagonjwa ili wapokee afya, walio na matatizo haya matatizo yakome. Kila chochote kiinukacho kilicho kinyume, e Bwana, juu ya wapendwa, tunanyamazisha kila falme katika jina la Yesu. La mwanadamu lianguke, lako ndio lisimamia asubuhi ya leo. Asante kwa neema yako, uwe pamoja nasi katika somo hili kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Chukua nafasi ukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu amekuwa mwema kwetu katika siku zimepita. Tunajua kwamba Mungu hajawahi tupungukiwa na leo yuko pamoja nasi. Yule aliye kando yako ndiye ndugu yako wa karibu, na yule aliye kando yako aweza kuwa adui yako wa karibu. Kupitia somo ambalo tunakuja kujifunza inayosema hatari ya kuishi na watu wasiofaa. Hatari ya kuishi na watu wasiofaa. Kuna hatari kubwa ukiishi na mtu ambaye hajaokoka. Ni mtu ambaye anakaa katika dhambi, haogope Mungu. Kuna hatari kubwa. Aweza kuwa mume wako, aweza kuwa mke wako, aweza kuwa ndugu, aweza kuwa rafiki. Ndani yake muna bomu ambayo yatembea kwa kuripua watu. Ndani yake muna kitu kilicho kinyume ya mapenzi ya Mungu. Kadiri unavyomsogelea na ndio karibu hiyo virus iliyo ndani yako inakusogelea. Jihadhari sana kwenda na mtu ukijua ana dhambi fulani na hiyo dhambi inamtawala, kisha unamwambia usijali tu, kuna shida. Wamwona mtu ni mbaya sana na tabia zake ni mbaya sana, kisha mwambie hapana tu, Mungu anajua. Fanya angalisho. Mungu akamwambia wana wa Israeli, mtakapofika Kanaani msiungane na wale watu, wana wenu wasioe au kuolewa na wao, kwani hawa ndani yao ni mtego, ndani yao kuna sumu. Mkiungana na wao tu basi mambo itakuwa imeharibika, mutawamaliza wote, baba, watoto, mke, wote lazima uwamalize. Walipoingia wakafanya urafiki na wao. Kuna wale walitekeleza wakawamaliza kwa upande fulani, na mahali pengine wakaachana na wao, wakaoa, wakafanya kuwa marafiki, wakasema basi Mungu naye si ni wanadamu jameni, tena tuwamalize. Mungu alijua ya kwamba hawa watu wana bomu ndani yao utakaowamaliza. Mungu akasema mtaingia mahali fulani, mtamaliza hawa. Na kila kabila ilikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anawakilisha kila kabila. Walifika sema utachukua mahali fulani, utachukua mahali fulani. Kabila zingine zilikuwa naweza zinawamaliza, lakini kuna kabila zingine ambazo hazikumaliza. Malaika wa Bwana alikuwa ametoka Misri akiwaongoza. Ilipofika miaka hawakupenda kumaliza wale watu. Malaika wa Bwana akasema mimi narudi sasa. Nilikuwa nikisubiri hii miaka yote ili mumalize maadui, lakini mmewafanya kuwa marafiki zenu. Sasa leo tumeweka kando yenu kuwa miba.
Malaika akasema naondoka. Watu walilia, watu walomboleza, lakini malaika Bwana asema yanua, lazima mimi narudi. Wakati unapookoka, Mungu anaachilia malaika juu yako ili akulinde, na kila mara anakuzungumzia kuhusu mtu ambaye aliye kando yako. Ukiingia kwenye grupe fulani, kuna wakati unasikia ile sauti na kuambia achana na hao watu, elo ni malaika wa Bwana. Na ukidumu kukataa kwa hiyo sauti ya ndani, ni sauti nakuja kwa upole, kwa unyenyekevu, lakini nakudunga kila mara, malaika wa Bwana anaondoka. Na napokuondokea kila kitu kinakataa. Nitaueleza, tujihadhari sana. Hata unaweza kuona mgeni au mtu ndiye rafiki yako ni mwenye dhambi, zinifu, mtu mbaya sana, akiwa unamkaribisha kwako, walala naye kitandani kimoja, kitanda kimoja. Nitakueleza, Mungu alituumba ili tuwe uhusiano pamoja na Mungu, tulete vilivyo vya kimbingu vilivyo ndani yetu, tuvihusanishe, tuvikutanishe na watu wengine. Kuna attraction, kuna connection katika ulimwengu ya kiroho inayotuleta mahali tunapofika. Hii harufu tulio nayo inaenda inamnukia mwenzako na yaweza kumvuta. Sasa watu wa dhambi ambao mtu amejaa dhambi, unamjua mtu mbaya, kisha wakana yeye walala na yeye kitanda kimoja, kisha alafu hiyo spirit yake iko juu zaidi yako unaingiza shida kwenye maisha yako. Sijasema mwachane na wanaume zenu, lakini nyinyi mupande tena zaidi. Harufu yenu ndiye imvute, yako isikuvute. Yenu imvute, yake isikuvute. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Wakorintho ya kwanza 15:32. Premier Corinthiens chapitre 15 verset 32. Jara kama umepata utatusomea. Korinto ya kwanza sura 15 mstari wa 32.
Nitasoma mjina la Yesu Kristo.
Amina.
Si c'est dans des vies humaines que je l'ai combattu contre les bêtes et les femelles, quel avantage m'en reviendra-t-il si le mort ne ressuscite pas? Mangeons et buvons, car demain nous mourrons.
Hii ni maneno ambayo Paulo alikuwa anazungumza na Wakorintho. Walikuwa wanaongea kuhusu hali ya ufufuko na wengine wakasema hakuna ufufuko. Akapenda kuwaeleza huko Efeso, lazima mtu atafufuka. Anasema haiwezekani, tuna mafundisho kwamba mtu afufuke, hatafufuka. Kisha wakasema wasipofufuliwa wafu, na tulwe tunywe, tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Walishindana sana pamoja na nani? Na Paulo. Lakini Paulo alifika hatua akawaacha. Ukibishana na mtu ambaye ndani yake mna virus, wajikuta hamuko njia moja, aweza katarisha kilicho ndani yako alafu kiondoke. Achana na mtu wakati umejikuta yuko na mtazamo mwingine, umejaribu kwa njia zote, hapendi kukuelewa, anapenda akae katika hali ya dhambi, anatafuta jifafulia kwenye dhambi, anajitetea kwenye dhambi. Ukiona huyu mtu hatuko nia moja, achana na wao. Acha kukazana na mtu ambaye umejikuta yuko mchafu, hapendi kusikia maneno yako, achana na yeye. Maneno yale atakayoyaongea yataleta uchafu ndani ya nafsi yako, yanaweza kuharibu kilicho ndani yako, kwani umebishana na yeye muda mrefu. Paulo mwenyewe akasema, sasa kama hamuamini mtafanyaje tena nyinyi? Akasema akana tule tunywe, maana kesho tutafanya nini? Tutakufa. Akasema hao watu hatuko pamoja, kaondoka. Angalia ni nani unafanya kazi pamoja na yeye. Nani aliye rafiki yako mwafanye biashara? Nani aliye rafiki yako kila mara mwaongea? Ni mafundisho gani ambayo amekupea? Ni kitu gani kinakutatiza? Ukiishi na mtu muda mrefu, tabia zake zitakuja zinahama, zake mbaya zitakuja kwako. Na unamjua ni mchafu. Kuna wakati Mungu anafungua neema kukueleza ya kwamba achana na huyu mtu, Kisha unatafuta nini? Ana uwezo. Ni mtu mbaya lakini ana uwezo. Lakini unashikuta roho anakuambia achana na huyu mtu, tabia zake ni mbaya, lakini kwani anakupeaka kila mara, unajibandikisha kwa yeye. Fanya angalisho. Bwana asifiwe. Watu walio kando yetu ni watu ambao wale ambao hawajaamini, ni wale shetani anatumia sana kama njia ya kukupiga. Ndani yake mna influence. Kiingereza sema influence, hata French. Kuna influence, kuna mvuto fulani ambao anao, akikuvutia uelekee mahali alipo. Angalia hali yako ya kuvaa, angalia hali yako vile unayoishi, una influence gani kwa watu? Kuvaa kwako una influence watu mpaka wakutamani. Ni kusudi gani kilicho ndani yako ambacho ndio unakiletea sasa watu? Hivi vitu vyote vinatazamwa mbinguni, vinachunguzwa mbinguni. Hali mahali Mungu amekuweka, amekuweka ili uweze kuwa chombo kitakacholeta watu kwa Mungu. Tabia zako zitaleta watu kwa Mungu. Mivalio yako isilete hali ya watu kukutamani ili waingie katika hali ya dhambi. Zaidi sana nyinyi wanawake. Wanawake, ni kusudi gani uliovaa hiyo mavazi ambayo imekufinya mwili mpaka unatembea watu wakuone? Mungu anatazama kusudi, haone mavazi. Ni kusudi gani iliyokupea kitu ambacho mpaka ukuivae kivutie watu? Na hapo ndiyo shetani anatumia hali ya watu. Anapokuvika hivyo, anaona watu wote wanatazama macho, anakuvika ile spirit ambayo italeta influence, kila mtu akuone, akutamani. Kisha najua wanaume, yeye anaweza akachukua kitu, anarekodi. Macho haya yanavuta, yanaingiza ndani ya akili yako, ndani ya mawazo yako, yanakaa humo. Ulipita kitambo, lakini uko ndani ya wanaume mahali fulani. Jihadhari sana usiwe influence. Angalia ni wakina nani mwatembea na wao, kila mara waongea vitu vibaya. Soma kitabu cha Wakorintho ya kwanza 33 mstari wa hata mstari 34. 1 Corinthians chapter 15 verse 33. Inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Huyu ni Paulo hapo hapo wakati wanasema tule tunywe, maana kesho tutakufa. Kisha akasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Angalia ni kina nani muongea na yeye kila mara. Aweza karibu tabia zilizo ndani yako, anakumaliza. Unashangaa, ni kama vile unaweza kuwa na mume, uweze ukatoka kwenu na tabia za kwenu. Mnapokaa muda mrefu, mwaka mmoja tu, unajikuta tabia za huyu mama zimekuwa za baba, au za baba zimekuwa za nani? Za mke. Hii ni uongo au ni ukweli? Kwani uliishi na yeye pamoja, ile spirit iliyo ndani yake, ile bomu iliyokuwa ndani yako inapiga, imeshapasuka, imekupasukia kwako, na wewe umekamata zile tabia. Bwana sifiwe. Ni hatari ya kuishi na watu wasiofaa. Kisoma kitabu cha Methali 22 verse ya 24 hata 25. Proverbe 22 verse 24. Hapa pana mambo ambayo lazima tuchunguze zaidi. Mithali, kitabu cha Methali 22 mstari wa 24 inasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego.
Usifanye nini? Urafiki na mtu mwenye hasira. Kuna hasira ya kawaida na hasira nyingi. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Isiwe jioni. Kuna wale wana hasira mpaka unasema jameni, huyu ni mtu. Akiwa na hasira anaweza akachukua kila chochote ambacho amepata. Anaweza akakuvunja, anaweza kukata kwenye upanga. Jihadhari, achana na ule mtu. Hata ni ndugu yako, achana na yeye. Epuka maongezi na yeye ukijua huyu mtu mbaya. Tena mwachana na wao, hata ni mume wako. Epuka. Anapoanza kupandisha tu sauti, wewe nyenyekea. Hata wewe una sheria, wewe jifanye kama hauna nini, hauna sheria. Anasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Reaksio zake ni mbaya zaidi, alafu washikana na yeye kila mara. Anasema usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Kuna reaction, kuna zile roho ambazo zitakuaffect, alafu zina affect nafsi yako, na nafsi yako ikibeba hiyo tabia, basi amekuroga. Bwana asifiwe. Nani aliye rafiki yako? Uliza aliye kando yako, una rafiki namna gani? Au mume wako ndio rafiki yako? Mume wako ni mume wako, lakini anasema usifanye urafiki na mtu mwenye nini. Inamaanisha hata ni mume wako, ondoa urafiki. Mtu anaweza kuwa mume wako na si rafiki yako, si ndivyo? Ni vitu vinaendelea. Sasa akiwa na tabia hizi, ondoa urafiki. Sijasema mwachane na mume wenu, ondoa urafiki ndani. Yaani kuna vitu vingine ambavyo hauwezi ukamshirikisha, huwezi kuwa na yeye sana. Kuna miguu yako ambayo utaondoa, waishi na yeye kinani kwa kisiasa, ukijua nini nimekatazwa kufanya urafiki na mtu kama huyu. Najua utanikataa, utanitupa. Bwana asifiwe. Hapa acha niendelee hapa, nasema sasa, usiwe mmoja wao wawekao rehani au walio wadhamini kwa deni za watu. Mungu anapenda kututengeneza. Nachukua pesa, mapea mwenzako, unarejeshea, tatia mo $5 au D au $5, ndio maisha yako. Naweka kitu rehani, utanirejeshea na etere. Hii yote ni dhambi mbele ya Mungu. Ni dhambi mbele ya Mungu. Namkopa mtu alafu taniongezea, tarejesha na interet. Si mapenzi ya Mungu. Penda msaidia mtu, penda mkopo na mkopo. Na ukimkopa, Biblia inasema wakati amechukua kwanza wewe weka zero, sifuri. Akija narejesha ni neema. Kama arejesha asije akavunja moyo wako. Kuna mtu mmoja ambaye yeye anajua hiyo siasa. Ukija tafadhali tafutie sangani dola 50. Tafadhali, yeye anasema huyu amekuja tafuta hizi pesa. Sipende zikuje ziumize roho yangu. Anakutafutia karibu dola 10. Akasema mimi sina pesa lakini mimi nakupea tu hizi. Hapendi akubebe ndani ya moyo, usije ukamtatiza. Au akikukopa anasema zikuje zisirudi. Nani ndiye rafiki yako? Biashara unayefanya mpaka tu interet. Huyo si rafiki. Wahitaji msaada kwake, lakini anasema na mimi utaniongezeaga hivyo. Huo si urafiki. Bwana asifiwe. Hasira ya haraka yaleta ugomvi. Jitenge na mtu kama huyo. Jitenge na watu ambao ndani yao mna bomu. Hiyo bomu kuna siku itachipuka inakumaliza. Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema, heri mtu asiyeenda katika shauri ya wasio haki.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopanda kando kando ya vito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Heri mtu usiende kwenye shauri la wasio haki, na unasimama katika njia zao, mipango yao wanayofanya, mashauri mabaya wanayoyafanya, na unakaa hapo. Hey, tu ni vile kuna vitu hautapata kwenye maisha yako. Uko katika njia zao, yote wanayoyafanya na we uko huko. Wakikaa kibaraza fulani, wakifanya mizaha, na we upo na uliokoka. Kuna vitu wanasema atakuwa kama mti yule ambaye atakayo achana na hizo tabia. Yeye anatembea na sheria za Bwana, maprincipe spirituel, anazitafakari. Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambao unazao matunda kwa majira yake, kwa muda wa kuzaa. Haya matunda yatatoa. Hakuna jani litakao nyauka kutoka juu ya nini? Juu ya mti huu. Na kila litendalo lita nini? Litafanikiwa. Twashindwa kufanikiwa kwani kuna vitu vingine tumezarau. Tumejua kulewa, tunajua uzinifu, tunajua kupigana ndiyo dhambi, lakini tumezarau yale madogo madogo tunayafanya kawaida, yanazuia tusifanikiwe. Unaweza ukatoa fungu la 10, lakini unakaa kwenye vibaraza vya watu, masengenyo ndiyo mengi, chuki ndani, uko kwenye njia zisizofaa, mashauri ya watu wabaya ndio washiriki nao. Utasema si nimetoa fungu la 10, mimi najua Mungu atanibariki. Hata kubariki. Nyakati ya kubarikiwa inapofika, unajikuta hakuna kitu kinaonekana kwa muda. Kwa nini? Malaika wa Bwana wanaandika wakiona yale unayoyafanya tangu asubuhi. Ni mazungumzo gani umeongea na mtu? Sisi tuliokoka tunachunguzwa sana, mbingu inatushughulikia sana, na shetani na malaika wake wale mapepo wanakaa nao na nini, nao wanaandika, huyu tangu asubuhi wameongea mzaha, tangu saa fulani mpaka saa fulani wanaandika, na mbingu inaandika. Inapokuwa saa za mchana wanasema tangia saa 6 mpaka saa 8 aliongea hivi. Acha kuchezea, mbingu inatuchunguza sana. Ila sasa wakati wa kubarikiwa wahitaji sasa baraka zikuje kwa muda unaofaa. Mbingu inasema tunahitaji tuachilie baraka. Wanapochunguza rekodi wanaangalia we, na shetani anasema hamuna haki ya kumpea. Alienda kinyume ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hastahili kupewa kwa nyakati zinazofaa. Kila siku mtu wako ni kunyauka, biashara kukataa, wafanya jambo fulani linakataa, kwani kuna vitu haukuheshimisha. Waishi na watu ambao biashara zao tu ni kukoni watu. Mnafanya mpango ya kumtegea mtu, mnasema si unajua hii biashara hii ni dola 5,000 na ni dola 2,000. Alafu naona ushirikina wao, naona kula kwa hizo pesa huko mbele. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji tuwe tofauti, tujitenge na watu wabaya, tujitenge kwenye kazi zao. Nitawaeleza, Mungu anahitaji tuwe watakatifu, watakatifu, wakamilifu na tutimiliki. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hapa pana historia ya mtu mmoja ambaye alikuwa mfalme. Wafalme wa Kwanza Sura 22 mstari wa 51, 51, 51 mpaka 53 inasema, Ahazia mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 17 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka miwili juu ya Israeli. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akaiendea njia ya babaye na njia ya mamaye na njia ya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyewakosesha Israeli. Akamtumikia Baali, akamwabudu, akamghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kwa mfano wa mambo yote aliyofanya baba yake. Huyu ni mfalme Ahazia. Alikuwa mtoto wa Ahabu. Alikuwa mtoto wa Yezebeli. Yezebeli aliyekuwa na miungu mingine na manabii wengi. Huyu Yezebeli ndiyo ambaye aliwaua watumishi wa Mungu, akainua miungu mingine, watu waabudu miungu mingine. Ahabu alipofariki akamwacha mtoto anaitwa Ahazia. Ahazia kuliko kumwabudu Mungu wa kweli, naye akaenda akafata miungu ya baba na ya mama. Biblia inasema Mungu akawa na hasira juu yake. Nitakueleza, waweza kuwa umerithi vitu vya baba. Chunguza waliokuwa marafiki ya baba au marafiki ya mama. Sijasema wale marafiki uwakatae, lakini uwachunguze. Na ukiona ndani yao walikuwa marafiki ya baba juu ya vitu vibaya, achana na wao. Huyu ni kijana mdogo, amerithi vitu vinavyotoka kwa baba, vinavyotoka kwa mama, na marafiki wa baba ndio wakamjia kumpea mashauri kuliko kutembea katika njia za Bwana, naye akaenda kaabudu miungu mingine. Mungu akawa na hasira juu yake. Angalia marafiki wa wazazi wako ni wanani. Wakati sasa nao mama ameenda, baba ameenda, waendelea na wao japokuwa wanaenda kwa waganga. Anajua ni marafiki wa wazazi wetu, achana na wao. Si kila mtu utamwona kwenye maisha yako unasema nafaa. Mtu yeyote aliye kwenye maisha yako lazima umchunguze, haijalishi ni nani, achana na yeye. Kuna mtu mmoja katika safari, walikuwa wakisafiri, alafu wakafika mahali fulani ilibidi walale. Akasema tu kwenye gari moja, acha tuchukue kichumba moja, utalala hapa na mimi nalala hapa. Huyu akachukua kitanda hiki na kitanda hiki. Ilipokuwa saa za usiku, huyo baba kumbe yeye usiku lazima afanye mambo ya miungu yake. Anachukua mshumaa, anaweka mabuji, anafanya maevocation. Huyu baba yuko hapa kitandani amelala, hajui kitu kinaendelea. Sasa akashtuka tu, akaangalia hivi akaona mtu amevua mavazi yote, yuko kwenye mishumaa, amewasha, anafanya mafrequentation. We, kasema hapa nimekufa. Aliposhtuka huyo baba kafanya chini juu azime hivi vitu, akafikiria hajamuona, kumbe amemuona. Huyu baba akarudi kitandani alale. Huyo baba alishtukia tu iwe kama saa 11. Aliondoka haraka na kwenda. Na walitoka kwenye gari wakiongea juu ya neno la Mungu. Akasema, huyu naye ni Mkristo mwenzangu. Si kila mtu anayejiita Mkristo ana Mungu. Mtu asikubembeleze kwa masemi yake. Mtu ambaye haujui baba, fanya angalisho. Mwaongea lugha moja, fanya angalisho. Ni mtu ambaye tunatoka mahali fulani, fanya angalisho, usimkubali. Watu ni wajinga sana. Unajifungua kwa mtu haumjui. Kuna watu ambao ninasafiri nao kutoka mahali hapa kuelekea Kampala. Mkitoka tu hapa mmefanya 50 kilomita kutoka hapa mpaka mfika hata Butembo. 50 kilomita, 50 kilomita. Mtu ameanza historia yake, tumezaliwa tuko wanani, baba yangu ameshakufa, mamangu alishakufa.
Nina ndugu yangu wengine anakaa mahali fulani. Hey, mtu anajifungua kabisa wazi mpaka unamjua. Hata saa 4 amekuja na kununua vitu fulani, siku hizi hujaulizwa, lakini unajitatanua we. Ondoa ujinga. Kila mtu ambaye amekaa kando yako maongea lugha moja ambao unamwamini. Kila mtu unasema huyu ni Mkristo ambaye sasa unamwamini, unamfungulia maisha yako. Huu ni ujinga. Bwana asifiwe. Fanya angalisho. Watu wanajifungua sana, wanajipeana. Na hapo ndio shetani anafanya nini? Anaingia. Wamwamini Mungu na umuingize ndani ya nyumba yako, wewe kaa unamwacha ndani ya nyumba yeye peke yake. Unajua ni vitu gani atafanya kwenye nyumba? Umepata msichana ambaye anakuja na kuwa mfanya kazi, ni mtoto wa fulani ABC, unamwamini mara moja hapo hapo. Anza chunguza ni nani anaweza kaa kwenye nyumba yangu. Kuna wale ambao wameleweka sana siku hizi, ukijua hii somo, wamejenga manyumba, lakini nyumba ya watu wasiokuwa watoto wa nyumba anamweka nje, si ndani ya nyumba yake. Umefanya mfanya kazi ndani ya nyumba, umemweka pamoja na watoto wako. Usiku kumbe mtoto ni ule msichana ni mchawi, atakuwa anachawisha watoto wako kila mara bila kujua. Historia ninazo. Niliweza nilifika Nairobi mahali kwa nyumba mahali fulani, najikuta mama ni mgonjwa kila siku kila siku. Nilipoingia kwenye nyumba akamwambia basi siku hizi kila siku ni operation, kila siku operation. Ni miezi ngapi? Ase miezi karibu 4. Nikawauliza tangu hivi vitu vilikuja kulikuwa nini? Kumbe kulikuwa msichana mmoja alikuwa anafanya kazi akaondoka, wakaleta mwingine msichana. Tangu huyo msichana aliingia kwenye nyumba vitu vikakataa. Huyu msichana ni mchawi mkubwa. Nilipowaombea nikasikia leo kanizungumzia. Je, hapa kuna mtu mwingine ambaye anafanya kazi aseme yuko jikoni, sasa mumwambie akuje. Alikataa kuja, nikasema siondoki mpaka aje. Wakaenda wakamvuta, alipofika hapo nikimwangalia hivi mwenyewe akaanguka chini. Marozi kaanza ongea ndani yake. Sisi tulitumwa ndani ya nyumba hii tufanye hivi na hivi na hivi. Huyu mama kiisha, huyu ndiye atabaki ndani ya nyumba hii. Tumeleta umaskini na magonjwa. Yes. Lakini wako pale na wanaomba na yeye, lakini roho iko ndani yao. Kila mtu unapomwona alafu unamwamini. Jifunze kuomba na kuhisi ndani yako. Mungu amesha wetu ndani yetu kitu ndani yetu ambayo kinasema huu ni mtu mzuri au mtu mbaya. Kama akija kaa ndani yako, kaa katika uwepo wa Mungu kila mara. Ukiomba Mungu achilie neema. Soma kitabu cha Second Chronicle, Mambo ya siku ya pili, Mambo ya Nyakati ya pili sura 20 mstari wake ni wa 35, verset 35. Mambo ya Nyakati ya pili 20 verse 35 hadi 37. 20 chapitre 20 verset 35 à 37. Nasema hivi: baada ya hayo Yosafati mfalme wa Yuda akapatana na Ahazia mfalme wa Israeli. Naye huyu ndiye aliyefanya mabaya mno. Hazaria huyu Ahazia mfalme wa Israeli alikuwa mtoto wa nani? Wa Ahabu, mtoto wa Yezebeli. Alifanya mabaya mno. Josafati alikuwa mfalme wa Yuda aliyemcha Mungu, aliyemwogopa Mungu. Akaungana na Ahazia mfalme wa Israeli aliye mbaya sana. Verse 36 anasema akapatana naye kufanya merikebu za kwenda Tarshish, wakazifanya merikebu zile huko Esiongeberi. 37 Ndipo Eliezeri mwana wa Dodawahu wa Maresha akatoa unabii juu ya Josafati akasema, kwa sababu umepatana na Ahazia, Bwana amezivunja vunja kazi zako, zikavunjika merikebu zisiweze kufika Tarshish. Josafati ni mcha Mungu, ni mfalme, lakini alimwogopa Mungu. Ameungana na mfalme asiyemwogopa Mungu. Ameungana na mfalme mwabudu sanamu, mwabudu miungu, mtu mbaya.
Wanafanya kazi pamoja, wakajenga merikebu mkubwa, bato itakuwa anasafiri kwenda Tarsisi. Mungu akatuma nabii wake Eliezer, kamwambia nenda kamwambie umepatana na Hazia, huu mfalme mbaya, na saa hii tunavunja. Anasema Mungu amevunja vunja kazi zako, na hiyo merikebu haitafika kwenda Tarshishi. Angalia ni nani umefanya naye kampuni, angalia nani unafanya naye kazi. Kuna vitu vimekwama siku mliungana na yeye. Chunguza, usione kama kawaida. Anasema na hii biashara, hii merikebu haitafika, itazama baharini. Kuna wakati umefanya mpango na mtu mbaya, siku mlianza tu biashara, mambo imekataa, kila kitu kimekataa. Ni Mungu ana wivu, kwani anajua mahali unapoelekea ni pabaya. Zile roho zilizo ndani ya huyu ambaye mnafanya na yeye zitaenda zinahatarisha hata kazi yako na maisha yako. Nasema si kila mtu ulimwona akikuchekea ndiye rafiki. Si kila mtu anayefanya biashara ambayo unasema biashara ya huyu inaendelea alafu nijiunge na yeye. Chunguza sana, chunguza sana ndugu mpendwa. Mungu ana wivu na watu wake. Mungu ana wivu na watoto wake. Anahitaji zile virus zilizo ndani yao zisije zikatuingia. Utajikuta vitu haviende vizuri kwani umeungana na mtu mbaya. Nitafanya mfano mmoja. Unajikuta kuna wakati unajikuta umefanya harusi na mwanamke, ulikuwa kila kitu inaendelea vizuri, lakini siku mke aliingia kwenye nyumba, biashara inakataa, connection zinakataa, kila kitu kinakwama, mpaka utafika hatua madeni yanakuwa mengi. Umejiunga mahali pabaya, umeingia kwa mtu ambaye ana virus ndani yao, anabeba bomu. Siku itaanza ripuka, utahisi something wrong. Bwana sifiwe. Sasa ukielewa na huyu mtu utafanyaje? Kabla chunguza na ulize Mungu, wapi naweza nikaingia. Wababa wengi anasema alikuwa na gari anauza, alikuwa na biashara imeisha, alikuwa na pikipiki inaisha, kila kitu kimekwama. Siku mama alifanya, aliingia kwenye nyumba, duka imefungwa, kila kitu, virus. Hata kwenye huduma waweza kuwa na watu kwenye huduma, lakini kumbe ni watu wabaya. Unapoungana na mtu anakwamisha huduma mpaka hauelewi, huduma inakwama, wajiuliza kuna nini? Kumbe umejiunganisha na watu ambao hawafai. Nani aliye kando yako? Nani, nani, nani? Nani aliye rafiki yako? Ni nani wafungua roho yako kwake? Siku umefungua roho yako kwako, na ndio vitu vinakwama. Nitawaeleza, kila mtu unapoona unampea siri zako. Watu wanaotembea kwenye ufalme wanatembea na siri. Ulimwengu ya kiroho ya ufalme yatembea na siri. Kila mtu ambaye utamzungumzia mambo yako na maisha yako, tembea ukiwa na siri wewe na Mungu wako. Mungu ndiye anajua. Siku utafunua siri yako nje, na ndio vitu vitakwama. Siku ulipata pesa au mume wako unasikia amepata kazi, leo una capital ya shilingi kama ni ngapi, ya dola kama ngapi, ndio nakuja na rafiki yako, anajua siku hizi na sie Mungu ametukumbuka. Mume wangu siku hizi mshahara wake anapata 20,000 au dola 200. Umefungua siri za kwako, humjui. Anakuonesha kicheko kwa macho, lakini roho yake ni kutu. Anaposikia unapokea 20,000 na wao wanapata 50 kwa mwezi, na wewe una 20,000, atakesha kwenye makaburi Akiongea juu ya kazi ya mume wako mpaka ishi. Hamtaelewa ni wapi kumetokea shida. Kumbe mwenyewe ulifungua siri zako. Mungu anatuepusha sana na watu wabaya. Tubadilishe watu. Watu wabaya ni mtego kwa watu waliokoka. Huu mfano ninao vizuri. Nilipookoka, nilipomwelewa Mungu tena zaidi, Mungu akanitenganisha na marafiki. Marafiki wangu ni wale, si wale wa kitambo. Wale wa kitambo tunaona tunasalimiana, lakini wale ambao ninao sahihi ndiye wale waliokoka katika Kristo. Si kila mtu ambaye ananikaribia. Tuliokuwa na wao kitambo wamebaki mambo yao, na mimi niko na watu wengine tena upya. Mungu atakufungulia watu katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza ndani yako, unajikuta ndani yako, huu mtu akikuja mahali nilipo analetea katika tu ma story, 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 story ambayo ni mbaya, haihusiane na maisha yangu ya kiroho. Achana na yeye. Akisha kipenda zile historia, wewe muingize katika historia za kimbingu. Na kadiri ataona wewe kila siku unaongea tu Biblia, hata achana na wewe anaondoka. Kila mtu atakukaribia, alafu unasema sasa vile ni ndugu yangu, alafu tu tuongee mambo mabaya. No! Mungu anahitaji utengeneze ulimi wako, masemi unayoongea, tengeneza marafiki, uwaunde. Yesu alifanya masaa 6 usiku akiomba, Mungu nipee watu wanaostahili juu ya kazi yako. Biblia inasema alikesha akiomba. Ilipokuwa asubuhi ndiye akaenda sasa akasema, wewe Filipo unifate, wewe fulani unifate, wewe fulani unifate. Kwani aliomba Mungu akampea sasa macho ya kuchagua watu wanaofaa. Lakini mwishowe adui naye alikuja akaingia, Yuda. Yuda alipokuja walimfurahia, kilikuwa kijamaa kizuri kinapiga story, watu wanacheka. Sema Yesu anasema twende na huyu, huyu naye ni mtu mzuri. Yesu akasema, oh, ole, mungejua roho yake. Aliletwa katikati ya kundi, lakini hajachaguliwa. Katembea na yeye, lakini mwishowe alifanya vituko. Si kila mtu anayependeza anasema fulani akiwa mahali hapa tunachekaka. Acha chunguza, je, Mungu anaruhusu nikuwe na mtu? Angalau baki peke yako kuliko na watu ambao watakuletea mtego kwenye nafsi yako. Asubuhi ya leo unahitaji Mungu akutembelee. Somo hili likuguse na wewe ukajichunguze, naenda kulifanyia kazi. Si kwa bure limetolewa siku ya leo. Mungu anahitaji akurejeshe tena upya kwenye baraka zako. Mungu ana wivu na baraka zake, anapoziachilia kwako hapendi mtu mwingine akuje hapa kuzichanganya, akuje kuzichafua. Kwani Mungu anahitaji utukufu murudilie peke yake, si mtu mwingine. Maisha ya siri ni ya wale waliokoka. Maisha ya siri yaleta Mungu kujifunua kwako. Adui anakosa mahali pa kuingilia. Watu wanaishije? Wewe na siri na mume wako tunaishi. Lakini unajua mume wangu siku hizi anafanyaga hivi. Mume wangu we. Unatetea mume wako mahali kuna wanawake ambao wana haja ya wanaume. Mume wangu iko cho cho cho. Wapiga story, unafikiria unapata pete. Kumbe wao wanavizia mume. Kumbe anakuwaka hivi. Kesho utakuta tu rafiki yako ndiye anaenda sasa akitafuta mume wako. Wewe mwenyewe ulimpeana. Mungu akuonekania asubuhi ya leo. Neema ya Bwana ikufunike kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Funga hiyo vitu.